Familia nne kutoka vijiji vya Barut na Mwariki katika kaunti ya Nakuru vinalilia haki baada ya watoto wao kudaiwa kupigwa risasi jana jioni na maafisa wa idara ya wanyamapori katika mbuga ya Ziwa Nakuru. Wanne wanauguza majeraha ya risasi katika hospitali ya rufaa ya Nakuru. Nadaiwa kuwa maafisa wa KWS waliwafyatulia risasi baada ya kupatikana wakivua samaki ziwani humo. Kamau Mwangi na mengi zaidi.
Hapa ni nyumbani kwake Beatrice Achieng, mamake Barack Obama, ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha pili. Beatrice ni mwingi wa mawazo, kisa ni aliyomfika mwanawe jana jioni mikononi mwa maafisa wa idara ya wanyamapori wanaolinda mbuga ya Ziwa Nakuru.
Kijana wangu alikuwa amekaa hapo kwa mawe hapo nje. Kukaa nje akaona kama sasa huyu polisi yani sasa amejikaza kupiga risasi kabisa. Akaruka kutoka huko akakuja huku. Sasa alikuwa ananikujia huku ndiye alikuja ingie kwa ploti. Kuingia kwa ploti kufika kwa gate hivi ndiye akapigwa risasi.
Hali yake Barack ni sawia na ile ya Obedi Luka anayeuguza jeraha la risasi pajani kwenye mguu wake wa kushoto. Unyama huu unadaiwa kutekelezwa na maafisa kutoka KWS waliodai kwamba Barack, Obedi na wengine wawili walikuwa wakitega samaki mbugani humo kinyume na sheria.
Land Cruiser zilikuwa tatu, wanapiga hivi live mpaka nikajificha, sikufika na hapa. Wakipindua magari wakienda mbio, mimi kukuja nakuta vijana wako hapo nje wanne wamelala.
Si hawakuwa wana fish, hata zile nguo zenye walikuwa nazo. Kwanza wangu walikuwa baka na short na t-shirt. Ni vile mabeste wanaenda wakina mtu walitolewa huko.
All the four patients are currently in our wards. They are stable. Two are to be taken for theater in the course of the day after stabilizing them for removal of the bullets. The other two are being managed at the ward level.
Uchunguzi wa kubaini kilichojiri umeanzishwa huku familia na viongozi kutoka eneo hili wakitaka hatua kuchukuliwa dhidi ya maafisa wanaodaiwa kufiatulia risasi vijana hao na kuwaumiza.
Hii maaskari ya wildlife wamekuwa na hiyo tabia. Hii warajia wote unaona hapa hawana shida na maji, na hii maji imekuja hapa kwa sababu wakiona maji imekuja kwako, kama imeleta samaki, wacha washike hiyo samaki.
Wale ambao walihusika, wale ambao ni key witnesses kama huyu anaongea hapa. Sasa ile tunaenda kushughulikia hiyo, pia nao watusaidie kuandika statement, kwa sababu unajua kesi ambayo inaenda kotini inahitaji evidence.
Wanne hao wanauguza majeraha katika hospitali ya rufaa ya Nakuru. Kamau Mwangi, runinga ya Citizen.